Embakasi South. Tunaongea na Ruto straight asikie kenye tunasema kilio yetu hapa Embakasi South. Ruto, wakati wa kampeni ulikampeni mzuri sana. Idea yenye ulikuwa nayo ya nyumba ilikuwa mzuri sana. Lakini uongozi yako iko na dictatorship ingine yenye wewe ukiambiwa kitu hutaki kusikia na koti. Juu unajua hawa koti wote, unajua wote ulicorrupt. Ulicorrupt koti yote, hakuna koti huko corrupt. Ulicorrupt koti ya chini mpaka ya juu. So wewe unajua koti iko corrupt, unatuambia na wewe ndio president. Sijui kwa nini unatuambia hata tunashindwa. Mr. Ruto, wewe ndio baba yetu. Unakuja unatulia ati huyu umbo anakula watoto wengine. Na wewe ndio unafaa uangalie huyo umbwa. Kama wewe mwenyewe ushatupia umbwa nyama, unakuja kutulia kwetu nini? Wewe fanya kazi na sheria ya Kenya. Wakati ulikuwa pale unachukua Biblia, ulishika Biblia ukisema utatunza katiba yetu venye inafaa. Saa hii wewe ndio wa kwanza kunema ministers. Na ukiambiwa wewe unasema hao majaji wako corrupt. Unajua wewe unajua wako corrupt. Juu wakati ulikuwa na wako corrupt ndio uingie kwa kiatu, uingie kwa kiti, umeingia kwa kiti sasa uko ndani. Sasa saa hii umeanza kuwapiga piga ndio wakubali wakirudi makwao waseme nyewe Ruto alinijengea nyumba. Lewe tulijua hata huyu mama huyu wa judiciary ulimnunulia gari mpya. Tunajua wote ulimnunulia magari. Saa hii unakuja unatuambia wako corrupt. Si wewe ndio wa kwanza uliwa corrupt? Alafu unakuja unatuambia ati wako corrupt. Unakuja unatuanganya kama vijana ati hao vijana wenye wamesomea carpentry, sijui wamesomea nini, sijui wamesomea welding. Kwani wakati wa Uhuru hao vijana hawakukua? Wakati wa Uhuru hao vijana walikuwa na walikuwa wanapata kazi. Hizo nyumba zikiisha wataenda wapi? Sisi tunataka mpango wa mzuri. Kama we ni president unataka tukusaidia na tunafanya kazi, we niulize nyumba nataka wapi? Mimi sitaki nyumba Nairobi, sitaki nyumba Garissa, nataka nyumba kwetu huko Nairobi, Kisumu. Kuja unikate hata milioni 10, iwe 10,000, iwe 2,000. Nikiona nyumba mimi nitajua Ruto ako sawa ama bibi wananchi. Akikujengea nyumba kwako nyumbani, si amekusaidia? Lakini hizi nyumba anajengea kina Ndindi Nyoro ndio akuja awapee, awauzie, alafu nyinyi mubaki hivyo oyaye. Ruto aliwachezea sana akiambiwa bottom up. Haikukuwa bottom up wewe, bottom up kwa mule mtu ako kwa serikali yake. Sasa hii angalia venye serikali yake iko. Kila mkutano watu wanamwona mtu yao amekufa, yeye anatumana hapo watu wanapigana. Hatuwezi sema ule Selassie ya kutoa hapo tu mwana Ruto. Hiyo ni serikali ya Ruto bwana, ndio imefail. Angalia huyu Bomachoge, sijui Bomachoge huyu mzee. Hata fai hata Ministry of Education. Si utafute watu wenye wamesomea hiyo kazi venye Kibaki alikuwa anafanya kazi. Wewe umechukua wanasiasa umeweka nyuma yako. Hakuna kitu hata unatusaidia nayo. Tumekasirika sana wewe na wewe Ruto. Sasa hii angalia results venye zilitoka. Mtoto wa msichana anaitwa boarding school ya mwanaume. Umewahi ona wapi kwa serikali yoyote? Na wewe Ruto unalala tu utuambii chochote, hata tujui unalala wapi. Siku hizi tunasikia ati White House sijui inaitwa aje hiyo nyumba, sijui inaitwa aje. State House ya Ruto inafanyiwa renovation. Sasa State House ikifanyiwa renovation unahama. Sijui anakaa Tanzania na mimi namuona tu na makaunda sutuko nje. Pesa yetu wanatumia vibaya. Na niliwaambia wakati Uhuru, wakati tulikuwa na Happy New Year, Uhuru alikuwa anatoka hapo State House, anawish wa Kenya venye nimetoka hapo kwa bunge, anawish wa Kenya Happy New Year na anarudi State House bila kutumia pesa yetu. Sasa hii angalia huyu mtu anaenda na kesa ya pesa yetu huko Rift Valley. Sijui Nakuru, sijui akifanya nini. Mimi Ruto, wewe wacha tumalizane na wewe miaka 5 tu. Tunamalizana na miaka 5 kabisa kabisa, tunakutoa. Juu hakuna kwa ministry yako yote, hakuna ministry mzuri. Angalia health. Hata mama zetu wenye wako na ukimwi, mababa zetu wako na ukimwi wanakufa bure. Huwezi hata wapea dawa. Dawa yote wengine wamepeleka kwa hizi ma private hospitals. So sisi wenyewe wazazi wetu hawezi pata hiyo dawa, na si makosa yao kupata hiyo ukimwi. Hiyo ni kitu kama ugonjwa mwingine, lakini serikali iko na jukumu kusaidia wamama wetu wenye wako na ukimwi. Sasa hii basi imetoka. Juzi alikuwa anasema mimi Ruto sijawahi penda Ruto kwa maisha yangu. Sijawahi penda Ruto, muongo, muongo kabisa huyo. Juzi anasimama kwa pale, anasimama sijui wapi, anasema mimi kesho nitatoa pesa ya CDF. Au wabunge waende huku chini wasaidie wananchi. Pesa ya CDF ametoa. Ruto ametoa pesa ya CDF.
Si nyinyi ndio mnadanganywa, ndio next time tena mpigie kura tumbavu nyinyi. Asante mheshimiwa.
Asante. Majina yangu Michael Kazungu.